Kwa hivyo tuende moja kwa moja kwa neno lake Mwenyezi Mungu, nami ninaomba tuanze na ile, tuendeleshe ile neno about giving, yaani neno about kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni continuation ya neno ile tulikuwa tunayo Sunday, na ninaomba Roho wa Mungu atuongoze, atutawale, atupe hekima, atupe maarifa, atupe kuipokea, kuielewa na kuifanyisha kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitaanza ama nitasoma mlango wa kitabu cha Deuteronomy, mlango ni wa 10. Deuteronomy mlango huo wa 10, na nitajisomea kwa sababu ya muda. Amen. Deuteronomy mlango wa 10 mstari wa 14 mpaka wa 18. Amen. Deuteronomy ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Amen. Kumbukumbu la Torati 14. Neno la Bwana linasema, kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa 14, mlango wa 10 mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mimi nimefungua kutoa ndio nashangaa inaenda tofauti. Kumbukumbu la Sheria ama Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mlango huo wa 10 kuanzia mstari wa 14 up to 18. Neno la Bwana linasema, mbingu hata mbingu za juu sana, dunia na kila kitu kilichomo ndani yake ni mali ya Bwana Mungu wako. Amen. Narudia tena, mbingu hata mbingu za juu sana, dunia na kila kitu kilichomo ndani yake ni mali ya Bwana Mungu wako. Hata hivyo Bwana alikuwa na shauku na baba zako, akawapenda, akawachagua nyinyi wazao wao kuliko mataifa yote kama ilivyo leo. Mstari wa 16. Kwa hiyo tairini mioyo yenu na musiwe na shingo ngumu tena, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye uweza na wa kutisha, ambaye hana upendeleo na hapokei rushwa. Neno la Mwenyezi Mungu litukuzwe. Neno la Bwana liinuliwe. Hakika ni neno tunaloliendelesha about giving. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuhusu kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Nami nikasema ya kwamba kutoa ni kutoa, yani jambo kutoa. Amen. Linastahili jambo kutoa ama jambo kutoka, kwa sababu waweza kutoa, laweza kutoka ndani yako, linastahili kutoka kwa moyo mkunjufu. Amen. Na kwa moyo usiye wa kusurutishwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushike jambo hilo. Jambo hili tunalizungumzia jambo kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo linastahili kutoka kwa moyo mkunjufu, moyo wa shukrani, moyo usiye wa kusurutishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nalo neno likasema mbingu na hata mbingu na dunia na kila kitu kilichomo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mbingu na hata mbingu za juu sana na hata dunia na vyote vilivyoko chini sana. Biblia inasema vyote ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote tuvionavyo duniani sio vyako. Jinsi unavyojidai, wamiliki akaunti hii, wamiliki gari hili, wamiliki mavazi haya, wamiliki mwili huu. Siku ya leo nataka uelewe kitofauti ya kwamba vitu hivi vyote included uhai wako, vitu vyako, mke wako, bwana yako, watoto wako, mali yako, vitu vyote unavyojivunia. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote uliandikisha jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Mafedha ulizo nazo katika akaunti yako, hiyo roho unavumilia, yani unafumua ndani yake, mwili unayoutukuza sana, unaupenda sana. Si kama ninaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mbingu ya juu na mbingu ya juu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hii huku duniani na vitu vyote vilivyomo, Biblia inasema vyote ni mali Ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio ninahubiria kanisa ya kwamba jifundishe kumtolea Bwana. Ikifika ni wakati wa sifa, mtolee Bwana sifa. Ikifika ni wakati wa kuingia kanisani, ingia kwa wakati unaifaa. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika ni jambo gani, tenda katika haki na katika utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hauna jambo lako, hauna kitu chako. Vitu vyote ulivyo navyo, mwili huo uliye nao, hiyo roho uliye nayo, mali uliye nayo, watoto, mke wako, mume wako, Biblia inasema ni mali ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mali ya Bwana. Na mimi ninaamini, nataka tuone hii ni mali ya Bwana. Vitu vyote unavyoviitanisha na wewe, vile vimeitwa ni mali yako sasa humu duniani. Huwezi kukubali mtu mwingine avitumie kwa mapenzi yake tu ama kwa jinsi anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kama atahitaji kitu chako ni lazima akuombe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua kutunza mali yako, unajua kujiweka vizuri, yaani vitu vinaitanishwa ni vyako, unajua kuvitunza vizuri sana, kwa sababu ni vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Nayo hapo nataka nikuambie leo, Bwana anataka kutunza vitu vyake kwa sababu amekuamini wewe, akakuaminia na vitu vyote vile amekupea ya kwamba ni mali yake. Kwa hivyo wakati anahitaji vitu vyake, hauna ruhusa ya kumnyima, hauna ruhusa ya kumkataza, hauna ruhusa ya kumpanga, hauna ruhusa ya kumwambia unajua ama kumnyima, ni vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona wengi wakiwa matajiri wakubwa, wakiwa na majumba kubwa na miji mizuri sana, miji ya fahari, magari ya kifahari, mafedha mingi, wakiitwa majina mataikuni. Hata sio tajiri, taikuni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu walio kwa kiwango cha juu, lakini jambo moja lile uningadhabisha, wanapoondoka hawaendi na kitu chochote. Ndio ujue vitu hivi sio vyako. Mabenki wameweka majina yao. Bwana Yesu asifiwe. Mabenki zao ni majina yao, wako na mapini ya kutoa mapesa yao, haiwezi kutolewa na mtu mwingine wakati waliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mali yao huwezi kutrespass kwa mali zao pasipo idhini yao wakati wako hai. Lakini ndio ujue vitu hivyo sio vitu vyao, ni vitu vya Mwenyezi Mungu. Sana wakati ukifika wa kuondoka, vitu hivyo twavimiliki sisi wale tumebaki duniani, ndio ujue ni mali ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. There was a time father in law alikufa around 2010, kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Aliacha mapesa kwa account sababu alikuwa retired doctor. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo pesa kwa sababu alikuwa yeye ndiyo mwenyewe wakati alikuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye alikuwa mwenyewe wakati alikuwa hai. Lakini sisi wakati alikata roho, wakati roho yake ilienda mahali za wenye wamekufa inaendanga, si ile pesa zikaachwa kwa account. Na sisi watoto wake ni wahitaji, tunahitaji hiyo pesa. Tulijaribu ku withdraw ikakatarika. Lakini wacha nikwambie, kwa sababu ya jambo tunaitanga pin. Hiyo pin unasema haiwezi kuchukuliwa na mtu. Simu umeweka pin haiwezi kutumika na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati father in law alikufa, there is a way. Wacha nikwambie, duniani hakuna kinacho mwanzo kisicho na mwisho. Hata ingawa akaunti yake alijua mwenyewe, hakuonyesha hata mke, hakuonyesha hata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa na more than 900. Bwana Yesu asifiwe. Tukisikia iko na hiyo pesa lakini hatuwezi toa, damu ilikuwa inachemuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukachukua lawyer. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pesa through lawyer ikarudishwa kwa mji. Baba akawa ameondoka na sisi tukatumia ile pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unataka kuniambia haji? Na wacha nihubiri kwa mambo nimeona. Baba tulimhubiria, okoka, ingia kanisani, akagairi, alikataa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaambia Baba, wastahili Mwenyezi Mungu, wastahili kuokoka, wastahili kumjua Bwana, wastahili hata kuingia kwa Bwana, kwa sababu Bwana anakuhitaji. Akatuambia yeye ni Mromi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yani akae kanisani lakini asiokoke ama asikombolewe. Bwana Yesu asifiwe. So nataka niambie mtu hapa, uokoke usiokoke. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ulivyo navyo vyote hivyo unajivunia, unasema hauna haja ya kuenda kufunga kanisani, ya kuenda kumtafuta Bwana, ya kuenda kumuinua Bwana. Nataka nikuambie, nataka niambie mtu hapa, pesa iwezi kukununua, pesa iwezi kujibu mambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuziweka mingi, lakini saa ya kuondoka utaondoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pesa ulitunyima. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pesa ulitunyima, wache sisi tukitumia. Bwana Yesu asifiwe. So ndio nahubiria mtu hapa anayenisikiza, especially wazazi, tumia wakati jinsi unavyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Wache kulisha watoto wako strong tea. Wache kulisha watu wako sukuma tu, na una pesa unaweza kununua nyama. Utaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ati ni akiba ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kuweka hazina ni jambo nzuri, lakini usiweke hazina ile ya kwamba utatesa mkeo, utatesa mtoto wako, utatesa jamii yako, utamnyima muhitaji, utanyima kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo ni sharti ya Mwenyezi Mungu ya kwamba umtunze mke wako, tunza jamii yako, tunza wazazi wako, ya kwamba saidia maskini, mpe muhitaji, ya kwamba jenga kazi ya Bwana, ya kwamba mtolee zaka, ya kwamba hata fungu la 10 toa. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote ni sheria ya Bwana, lakini mmoja anaona nitoe fungu, nisaidie muhitaji, nitoe sadaka, nijenge kazi ya Bwana, sijui nilishe mchungaji, sijui nipee muhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja anaona jambo hilo kuwa ni kama kunyang'anywa, kuwa ni kama kupotezwa, lakini kumbuka ya kwamba kila toleo ina uzao wake, ina baraka zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matoleo Bwana akasema kwa kitabu cha Luka 6 mstari wa 38. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa wale wanaetoa, Bwana Yesu asifiwe, watapewa vingi visindiliwe. Yaani upewe vingi visindiliwe, kwa sababu ni vingi kiwango ya kwamba una mahali pa kutoshea wingi wa vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Visindiliwe kwa nyumba yako, kwa sababu umepewa vingi. Visindiliwe kabisa, vimejaa, visindiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sifumuke, yani simwagike. Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili mzuri, sifumuke ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ushaona kitu imewekwa, ikasindiliwa, ikasindiliwa mpaka yenyewe imefumua. Bwana Yesu asifiwe. Sikamwagika chini kwa sababu ya wingi wa hizo baraka. So watu wanahitaji kubarikiwa, lakini hawajui kutafuta baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika ni siku ya Jumapili, ashajua sadaka ni shilingi 100, ashajua sadaka ni shilingi 50, ashajua kiwango changu cha matoleo ni hiki ndani ya utajiri wake. Bwana Yesu asifiwe. Ashapanga, wewe Mungu wako ni Mungu wangu, nitakupeanga 50, nitakupeanga 100, na unalete na suti yako mzuri, unalete na mavazi yako mzuri, unaweka kwa kikapu cha sadaka, una expect kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka sijui watu wameichukua haji. Mtu muhitaji akiwa hapa hatapewa vingi, lakini kanisa lipewe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Luka 6 mstari huo wa 38 ya kwamba utapewa vingi ukiwa wewe ni mtu utoa kulingana na jinsi umebarikiwa, si kwa kulazimishwa, sio kwa kusurutishwa na sio kwa mazoea. Yaani ni vile umeamuka. Sadaka haina kiwango.
Ukiamuka leo na milioni, toa sadaka mzuri. Sio lazima ututolee hapa 1,000. Mtu unasoma milioni kwa account. Sadaka yako ukitoa, wacha nikuambie, ukitoa tu hapa sadaka kidogo, kama sio 10,000 haitabarikiwa. Hiyo ni resho kulingana na mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuwafundisha. Mtu unasoma milioni ya pesa, sadaka yako yastahili kuwa angalau, yani angalau 10,000 tu. Hiyo ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Hata 100, kwa sababu fungu lake ni 100, 100K. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusoma 200K kwa account na unaleta shilingi 50 hapa, unaleta shilingi 100 hapa, unajilaani wewe na vitoto vyako. Mimi nawafundisha kutoa. Mungu anahitaji yani moyo wa kutoa jinsi umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa kutoa jinsi umaskini wako ulivyo. Yaani usitoe kama maskini. Matajiri wanatoa kama maskini. Maskini wanatoa kama matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu nimesoma katika imani. Tajiri hutoa kama maskini, naye maskini anatoa kama tajiri. Kwa sababu maskini mtu ako na only 500 kwa mfuko, anatoa shilingi 100 kwa kikapu ya sadaka. Sio mtu ametoa vizuri, huyu mtu amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tajiri analeta ile 100. Mtu anasoma maelfu ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema amekubariki kwa sababu hiyo baraka ni yake. Uingie katika ile pengo kwa wakati huo uko tajiri, kwa sababu huenda kuna wakati utakuwa maskini. Ukiwa maskini utatoa vile ulikuwa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mwenyezi Mungu, kumrudishia Mwenyezi Mungu hakuwezi kufanya wewe ukawa maskini, kutafanya wewe kuongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So yani ni vyema ukitaka kupanuka, ukitaka kubarikiwa, jifundishe kutenda kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Leo umeamukaje? Nimeamuka hivi nikiwa maskini. Toa jinsi umeamuka. Leo nimeamukaje? Nimebarikiwa namna gani? Toa kulingana na baraka zako. Na moyo mwema, moyo mkunjufu, sio ati ule unafiki. Kwanza wengine hata wabebangi sadaka na mfuko, anabebanga anaweka kwa Biblia, ati hiyo ni sadaka. Wajirani mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Umebeba hivi shilingi 100 inakaa hapo ni takatifu, unakuja kutoa sawa. Ikiwa kile mbele ya Mwenyezi Mungu ni kiwango chako, itakubarika na itarudisha baraka kwako. Lakini ikiwa kweli ni kumlangai Mwenyezi Mungu, ikiwa kweli si kwa haki, kile utafuna ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia yani wakati inasema vitu hivi ni vyangu, mimi nafurahianga wakati nina baraka, kwa sababu mimi nitatoa kulingana na vile Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Akinipa kwa wiki, nitatoa kwa wiki. Akinipa kwa uchache, nitatoa kwa uchache wangu, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Lakini jambo nataka msome, wacha mazoea ya sadaka. Kila Sunday shilingi 100, kila Sunday shilingi 50. Sio badilike. Mungu hupenda vitu vipya. Sio ukae mpya machoni pa Bwana. Macho yake itazame, aone kweli. We, leo kuna mtu amefanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie, haujasindiliwa, haujapewa. Hata ingawa unafikiri umepewa, bado haujapewa kiwango chako, kwa sababu hujajua kumpa Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Malaki pale mlango wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale exactly mlango wa mstari wa 10, lakini ukisoma kuanzia 7 8 hapo ukiteremka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaenda kwa haraka kwa sababu nataka tuende crusade nje. Biblia inasema anayetoa fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Mjaribu Mungu wako, mstari wa 10. Mjaribu Mungu wako uone kana kwamba hatafungua milango ya baraka. Na ninataka niambie watu baraka si ya kwamba ni fedha tu. Yaani baraka ni uzima. Baraka ni maisha mazuri. Baraka ni vitu vizuri. Baraka ni ile maisha unataka. Kwa sababu hajakuoti pesa. Hata pale kwa matoleo hajakuoti pesa. Amekuoti vitu. Kuna watu hapo wamebarikiwa hawana manyumba.
Hawana mashamba, hawana ng'ombe, hawana kuku. Hiyo ndio vitu tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anasema atakupea vitu vingi visidiriwe, ni mang'ombe ya maziwa, mang'ombe ya kulima, mambuzi na makondoo, mapunda na nini, hata zebra. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hana uwezo wa kukupa kila kitu, lakini sio umepewa shilingi 2 unaanza kutembelea mtaani Nairobi, umeweka mikono kwa mfuko ati umefika. Bwana Yesu asifiwe. Ati sasa umefika, wewe ni tajiri. Bado. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunahitaji mashamba, magorofa makubwa, magari mazuri, mashamba mazuri yenye mizabibu inatoa zabibu. Bwana Yesu asifiwe. Makuku na mambuzi. Bwana Yesu asifiwe. Nani hapendi hiyo utajiri? Na watu wale wameandikwa kwa Biblia, utajiri wao ulisomwa haji in terms of what? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na ngamia kiwango fulani, alikuwa na punda kiwango, ni punda ama ni punda? Punda kiwango fulani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na mbuzi, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na wafanyakazi, alikuwa na wa kiume na wa kike. Wewe hata hujaandika mmoja na bado unaringa Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Imagine haujafikia kuandika hata mfanyakazi, ukasikia akikufanyia kazi furaha. Na Biblia inasema walikuwa na wafanyakazi wa kiume, wafanyakazi wa kike. Wewe una kamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hauna mbuzi, hauna kuku, hata panya kwako hakuna. Hata Bwana Yesu asifiwe. Hata mende hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tumekosa vitu hivi? Panya itakaa mahali hakuna chakula. Mende itakaa mahali hakuna chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hatuzipendi, huwa tunazipunguza tu. Lakini tukiziona tunajuanga hapa kumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitu kama mende, hata kama tunawekea ndawa iondoke, haiwezi kuishi mahali ni jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Panya haiwezi kuishi mahali ni jangwa. Kwako hakuna panya, hakuna mende. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwaje na kuku ama kondoo ama mbuzi? Itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo yote hii mimi nawafundisha kupokea utajiri wa mbinguni, si kuponywa, si kusurutishwa, sio kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo mkunjufu mtolee Mwenyezi Mungu kulingana na jinsi amekupea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Utaona ukipewa vitu visindiliwe, hata zile hatuhitaji kama punda. Utaona uko tu na punda, imagine. Bwana Yesu asifiwe. Kama daka. Sasa daka ina faida gani? Na hatuusangi mbata. Utaona tu zinatembea kwako tu, mbata zinatembea. Sitasidiliwa huko zote. Bwana Yesu asifiwe. Sitasidiliwa uone mambata huko. Juu mimi nunua mbata sasa itakuwa nimetosha kuku. Bwana Yesu asifiwe. Juu mbata ina maana gani? Siwezi hila kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni maua ya mboma. Bwana Yesu asifiwe. Kwako hata nyoka iwezi songea, kwa sababu hakuna kitu itasongea itafute ikule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema tumeona nyoka, wewe hata hujawahi ona inafanana aje. Juu hakuna kifaranga, hakuna kitu ina attract nyoka kukuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu hapa ni wafukara, wafukara wa mwisho. Kunguni tu. Ni ukweli, kunguni tu. Ile inakudiscipline. Bwana Yesu asifiwe. Hamuna vitu. Hata vile vinajiletanga vya kusindiliwa hamuna. Ushaona, yani Mungu hawezi achilia fanya iende kwa mtu mwenye analalanga njaa. Fanya italala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mahali kuna vitu hautakosa kafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna chakula cha kutoa, angalau kana kuranga pale. Hivi vitu Mungu aliumba vikule huko kwetu, hata kama hatuvitaki na hatuvipendi, vitakula huko. Lakini kwako kuna nini? Panya hakuna, mende hakuna, kuku hakuna, mbuzi hakuna, ng'ombe haiko, na unasema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Ni wakati watu wa Mwenyezi Mungu tujue kubarikiwa, tujue kufanana na Bwana. Ikiwa Mungu ameoni vitu vyote, ametuoni hata na sisi, tunafaa hata sisi kuoni dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuwaje ule tunaita baba yetu ana vitu na sisi hatuna vitu? Bwana Yesu asifiwe. Si baba ungawia mtoto, akizaa mtoto maskini si anamgawa sehemu ya utajiri wake, ya kwamba shamba ni hilo, anamjengea kanyumba pale, anamgawa kambuzi moja, anamgawa na kang'ombe, mama anampea hata kasufuria, yani anakuwa mtu ana vitu. Wewe hujapewa kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii dunia mzazi anagawa akijua mwanangu hajiwezi, hata kama anajiweza, lakini wacha tuongelee kwa ule hajiwezi. Utaona baba anagawia mtoto sehemu ya mali yake, ya kwamba azilisha biashara. Mama anaingia jikoni, anampea meko, anampea sufuria, anampea sahani na vikombe, anampea hata mavazi, hata mablanketi, wanamjengea kanyumba kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ni baba wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe unajikiri una Mungu na una hivi vitu? Na Mungu aliye na vitu vyote ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliye na vitu vyote hivi tunahitaji ni baba yako. Wacha kujidanganya wewe ni mkanairo, hauhitaji ng'ombe, unahitaji ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujifanya wewe ni mkanairo, hauhitaji kuku, unahitaji kuku, unahitaji shamba, unahitaji kujenga, unahitaji punda, unahitaji ndau, hata dogi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unazo? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Watu wa Mwenyezi Mungu hawajamuelewa Mungu wao, hawajamuelewa baba yao. Kaa na baba yako vizuri, kama baba unayemjua na kama baba unayemtambua. Akikuletea maskini, musaidie jinsi uwezavyo. Akikupatanisha na muhitaji, musaidie jinsi uwezavyo. Wacha kuclaim mali yako. Mimi nikisanya walikuwa wapi? Na kuna watu wafubafu hawakulaki nyama, wanaweka pesa kwa account. Hawezi kukula vizuri. Watoto wao wako na rickets na kwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi kukula vizuri, hawana nyama, wanakaa hivi twiga. Bwana Yesu asifiwe. Na mapesa imejaa aje hivi kwa account. Bwana Yesu asifiwe. Kula vizuri, kunywa vizuri, mfuate Mungu vizuri, hiyo yatosha. Bwana Yesu asifiwe. Hata mhubiri akasema amefanya utafiti katika imani, hajaona jambo linashinda hilo, ya kwamba Mkristo anastahili kukula vyema, anastahili kukunywa vizuri, na anastahili kumuishia Bwana vizuri. Amen. Na hiyo ni baadhi ya mambo ninayoyanena mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukipata 30,000 unafanya budget ya 2,000 mwezi mzima. Huyu mtu anastahili kufungwa jela ya uchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapata 30,000 unapea watu wako chakula cha 2,000. Hiyo ni nini? Ugali na managu na sukuma tu. Bwana Yesu asifiwe. Ikipita hapo ni omena. Wakitaka nyama ni matumbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukule omena na matumbo wakati sisi tunataka. Yaani tunasindilia tu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakulaga matumbo kwa kusindilia nyama. Bwana Yesu asifiwe. Ama nikule omena kwa kusindilia nyama. Kwa sababu nimekula nyama sana, wacha nisindilie ka omena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwako omena ni samaki. Bwana Yesu asifiwe. Na matumbo ni nyama. Kwa sababu gani hatuwezi kuafford nyama? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani huwezi kuafford watu wako wakule kuku, wakule samaki, uwapeleke retreat mahali? Huwezi. Hata chachi unawaambia tembeeni mguu. Haya, hoya, mguu, mguu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kwa sababu gani huwezi kuafford vitu hivi? Kwa sababu hauna vya kusindiliwa, hauna vya kukutosha, hauna vitu vile unahitaji. Ni kwa sababu haumpi Bwana kulingana na jinsi anavyohitaji. Vitu ni vya Bwana na umeshikilia kama ni zako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani just imagine, vitu hivi ni vya Mungu. Unakutana na mtu mlala hoi, wewe huwezi kumgawa kitu, unashikilia tu aende afanye kazi yako na nguvu hata kuliko mimi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tuwape. Biblia inasema tutoe kwa kanisa, manyumbani, mahali popote tulipo. Lakini matoleo moja isifungie nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Basi niambie unasaidianga maskini, mimi nakuhubiria hapa utoi sadaka, utoi fungu na unatolea maskini sadaka. Maskini hiyo maskini ndio mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema lete fungu lako, lete sadaka yako. Na sasa nitaanza kuangalia juu hiyo ni sheria. Ukisikia nikikuita kwa ofisi unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni sheria, toa sadaka, toa fungu, lakini utoangi. Pesa unazo. Unataka tukuambie nini? Kile tutakwambia ni kitabu cha Malaki mlango wa pili. Fungua hapo. Kitabu cha Malaki mlango wa pili. Upende usipende sio neno langu. Ule mtu atimizi kulingana na sheria ya Bwana. Malaki mlango wa pili. Soma.
Praise God. Praise God again. I look at the book of Malachi 2, starting from verse 1. See, and now, O priest, this command is for you. It will not listen, it will not lay it to your heart to give glory to my name, says the Lord of hosts. Then I will send the curse upon you, and I will curse your blessing. Indeed, I have already cursed them, because you do not lay it in your heart. It's the word of God.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu msipotenda haya. Biblia zingine zimesema priest, zingine watu wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie jambo moja. Utasema neno hili sio langu. Amen. Utasema sio langu. Na wacha niulize mtu, umeokokea nini? Wewe umeokokea? Umeokokea nini? Bwana Yesu asifiwe. Umeokokea nani? Umeokokea tu Kristo. Wewe na roho yako. Yaani roho yako imeokokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni wrong. Tumeokoka kwa sababu tuingie kwa sehemu ya Bwana. Shika jambo hilo. Kila mwokofu ameokoka aingie kwa sehemu ya Bwana. Na sehemu ya Bwana malengo yake ni nini? Kufikia wengine, kuokoa wengine, kutoa wengine kwenye dhambi, kufikia wengine wamjue Bwana. Hiyo ndiyo lengo la wokovu. Twajua tumeokolewa na Bwana, hatujaokokea Bwana. Tumeokolewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuweze kuokoa watu wa Mwenyezi Mungu. Ukiwa mchoyo utaokoa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mchoyo utaokoa mtu. Utatimisha sheria ya Bwana. Ukiwa utoi fungu la 10 utaokolewa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Utaokoa mtu? Utamfundisha haji? Utamfundisha haji ikiwa wewe utoi? Bwana Yesu asifiwe. Utamfundisha namna gani ikiwa wewe hautoi? Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo ujue umeokoka kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Amen. Haujaokokea Mungu aje sasa? Mungu aliokoka kitambo na hataki umuokoke. In fact yeye ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeokoka akutumie. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka akutumie. Kwa hivyo Mungu alikuokoa. Sio wewe umeokokea Mungu. Mungu alikuokoa. Uliokokea Mungu aje? Najua hiyo Kiswahili sielewi. Uliokokea Mungu aje? Aje sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuokoa. Ulikuwa na mamlaka gani ndio muokokee Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Najua Kiswahili saa zingine ama language ya hii dunia si mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia hii mambo mawili. Nimeokokea Mungu. Mungu aliniokoa. Ni gani nzuri?
Sasa mliokokea Mungu lini? Mlikuwa na nguvu gani? Mlikuwa na ukombozi gani? Ulikomboa Mungu aje? Ulimkomboa aje? Ulimkomboa na nini? Kwani Mungu alikuwa mwenye dhambi ukamkomboa? Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliokokea sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikufia msalabani ndiposa sisi tukaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe hujamuokokea Bwana. Wewe uliokolewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijua alikuokoa hautakuwa na pingamizi. Lakini ukijua uliokokea Mungu, ndio unaona mtu anajipanga jinsi anataka. Juu mimi ndio nimeokokea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio nimeokokea Mungu. Kwa hivyo ninaweza kumpanga ama kuenda vile ninataka, kwa sababu ni mimi niliokokea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Uliokolewa na Mwenyezi Mungu, ndiposa akufanye mwana, ndiposa akutumikie, ukaweza kufikia watu wake. Hiyo ndiyo malengo ya Mwenyezi Mungu, si kuokokea Mungu, yaani ni wewe na Mungu tu. Tena uliokoa Mungu wapi? Ni wapi Mungu alikwama ukamuokoa? Bwana Yesu asifiwe. Kwani jambo kuokoa ni kufanya nini? Si ni kuzama mahali, kushindwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uokolewe. Wewe ulimuokoa Mungu namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio terms shetani atatufunganga nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia leo jua uliokolewa na Bwana. Amen. Ndiposa umuishie kwa niaba yake humu duniani. Bwana anahitaji haji watu wake waache dhambi wakombolewe. Watu wake wafundishwe sheria za Mwenyezi Mungu. Watu wake wafundishwe jinsi Mungu anataka. Na hiyo ndiyo jambo unastahili kutenda, kwa sababu hiyo pia ni kama kujitoa. Wakati unahubiria mtu umejitoa. Mimi nimejitoa nikuhubirie wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama singejitoa, yani singekubali kujitoa, yani the word giving, kutoa, singehubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ningedeal na Mungu kisawasawa. Kwa hivyo wakati umejitoa uibe, yani uimbe, yeah? Uimbe. Bwana Yesu asifiwe. Yani using, yeah? Sio kusteal. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umejitoa, umejitolea watu wa Mwenyezi Mungu waweze kumuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So jinsi tunavyojitoa, jinsi tunavyotenda kwa matoleo yetu, ujue ndivyo jinsi tutakavyokuwa. Vile matoleo yako hivyo ndivyo uli. Amen. Ikiwa Mungu alisema kwa jambo hili atabariki, haujabarikiwa kwa sababu wewe ni mtu yani mwizi, jambasi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayejipenda mwenyewe. Ndio maana unaona unakaa hivyo huko. Usitafute kitu kingine. Hakuna mchawi mwingine, mchawi ni wewe mwenyewe. Umejiroga huwezi kununua shamba. Umejiroga huwezi kununua gari. Umejiroga huwezi kukaa nyumba nzuri Nairobi. Umejiroga hata kukula huwezi kukula vizuri. Umekula ugali mpaka inanuka nyuma ya shingo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kingine. Ukitembea hivi kwetu tunasemanga ite ngima ikanunge koti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua harufu ya kile iko ndani yako nafikiri inatokeanga huku. Sijui kwa nini Wakamba wanasemanga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Inatokeanga kwa shingo ama kwa kwapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukisweti tu watu wanajua tu mtu amekuranga tu ugali. Bwana Yesu asifiwe. Sweti yako inanuka tu ugali na mrenda. Ugali na managu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo shida. Hamuna siku ingine utakula kitu kingine. Kwa sababu utakulaje vitu vyema. Vya ule anapeananga vitu vizuri na wewe upeani vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shika jambo hili. Mali yote na vitu vyote ni mali ya nani? Fungua kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 8. Mathayo 10 mstari wa 8.
Praise God.
Amen.
Praise God again. And look at the book of Matthew 10:8. It says, "Heal the sick, raise the dead, cleanse lepers, cast out demons. You receive without paying.
Give without pay. The word of God.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka watu waelewe kutoa sio pesa tu. Bwana Yesu asifiwe. Sio pesa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ne 10 mlango ni wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia neno likisemaje?
Praise God.
Wacha nisome kwa Kiswahili. Ponyeni magonjwa, fufueni wafi, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo wachafu, mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala shaba kwenye vifuko vyenu. Msichukue mkoba wala fahari, wala safari. Mchukue mkoba wa safari wala kanzu. Msichukue mkoba wa safari wala kanzu mbili wala njozi ya pili ya viatu wala fimbo, kwa maana mtendakazi anastahili posho lake. Hapo ndio wengi wanasemanga haleluya. Na sasa nataka nitoe haleluya. Amen. Usemange Yesu anawe. Amen. Biblia inasema vizuri. Nataka tuende pamoja. Ponyeni. Sinawaombeanga uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo wachafu, mumepata bure, toeni bure. Hiyo ndio wengi wanasemanga. Na sadaka unasema tutoe ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Na dhabihu unataka tutoe ya nini? Sasa nisikize, toeni bure, mumepata bure. Tuendelee hapo chini. Biblia inasemaje? Anaambia hao wanatoa, msichukue mkomba wa safari. Mkomba ni nini? Si ni kibeti? Ni mfuko. Si wanaume wana mkomba, wamama wana vibeti, twaweka pesa ndani. So tunaambiwa, nyinyi tunaambiwa tutoe bure. Lakini angalia sasa, mtakwama hapo, hatutatoa sadaka, hatutatoa fungu, hatutatoa tithe, hatutatoa chochote. Tumeambiwa mtupee bure. Well and good, uko hapa nakupea bure. Sasa hii naendelea kutoa bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema haji. Sikiza sasa. Tusichukue. Sasa nisirudie mkomba wangu. Nisichukue fedha zangu. Nisichukue ule ukomba wangu. Amen. Hata fasi nisichukue la pili. Bwana Yesu asifiwe. Nisichukue fasi langu la pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Wale wanasikia fasi na tafsiri kwa sababu msichukue mkomba wa safari wala kanzu mbili. Kanzu si ni fasi, zile tunafaa. Yaani anaponitumia nisibebe mbili. Kwa sababu gani? Tuendelee tu. Wala jozi ya pili ya viatu wala fimbo, kwa maana mtendakazi anastahili posho lake. Umeambiwa utoe ama usitoe? Lakini nilipewa bure, nitoe bure. Na wewe umeambiwa ufanye nini? Utoe. Bwana Yesu asifiwe. Nisirudie hata ile nguo hii, nisirudie tena. Biblia inafaa Sunday nikuje na mpya. Si nisichukue kanzu ingine ya pili. Sivyo ndio inasema? Nisichukue kanzu ingine ya pili. Kwa sababu wewe huko hata kiatu, hata fimbo nyingine. Yaani Mungu hapendi vitu mzee mzee. Yaani hiyo vitu unastahili wewe kufanya nini? Kulete. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mwenyezi Mungu wakihubiriwa Injili, ikifika ni tithe utoe tu vizuri. Ikifika ni sadaka utoe vizuri. Ikifika ni ujenzi utoe vizuri. Ikifika ni mambo yale tunahitaji utende vile Mungu anataka. Hakuna siku utakuja kutolewa mapepo za kwenyu kufunguliwa waambiwe utoe dhabihu. Imagine hakuna. Lakini wewe unatoanga 50. Mashetani ya kwenyu ni 40. Na unafikiri nitaenda aje kwenyu na hiyo 50 yako? Nitafikaje kwenyu na hiyo 50 yenu? Niende niokoe watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Nitakula nini ndio niwe na nguvu ya kwenda kupambana na mashetani ya kwenyu? Hiyo ndio imesukuma wachungaji wameanza kuandalia watu toa dhabihu kwa sababu ya mjui na msikiangi. Bwana Yesu asifiwe. Amjui na amusikiangi. Lakini ningekuwa nasimama hapa, wewe mnatoa tu sadaka inajaa kwa hii kikapu ndogo hii. Watu wengi na mnaia mufikishangi hata katikati. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwahubirie tu ukweli. Kusema kweli, ningetoka hapa noti imejaa kwa hii kikapu. Sunday ile ingine imefurika imemwagika. Ile ingine ikijaa Jeni anakuja anafanya nini?
Bwana Yesu asifiwe. Si safari ingetokea nikwambie twende, haina shida. Na wewe unajitoa bila shida, unajitoa tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa angalia, ni nani mwenye makosa? Bwana Yesu asifiwe. Jifundishe kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leteni vitu viwemo vya kutosha nyumbani mwangu. Vingelikuwa watu wa kitambo, mitume walikuwa wanauza mashamba wanalete. Kwani akitaka kwenda kuhubiri Western anaenda, hataitisha mchango. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya udhaifu wa watu ni lazima nipime hiyo gharama, lete kiwango fulani. Si ati ni kuiba ama ni kunyanyasa. Tunahitaji kutimiza hili kazi, na ni wewe haujafikia kwa position yako. Amen. So kanisa likafanya vile Biblia inasema, hakungekuwa na mambo haya mengi. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu, naenda haraka kwa sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa kwanza. Wakorintho wa 16, Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza na wa pili.
Praise God. Praise God again. I take up the book of 1 Corinthians 16, verse 1 and 2. It reads, verse 1. Now, concerning the contribution of the saints, as I directed in the churches of Galatia, so you also are to do. 1, 2. On the first day of every week, each of you is to put something aside and store it up, as he may prosper, so that the contribution need not be made when I come. The Lord of God.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Paulo aliyehubiri injili hii kwa Wakorintho. Akaona, akaangalia, akaona watu hao bado wanajipenda, wanapenda fedha zao kama nyinyi vile tu mnavyozipenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikiwahubiria watoe kwa hiari, watoe nyumbani mwa Mungu kuwe na vitu vya kutosha, hawatoi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo akawapanga vile sisi tunawapanganga. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia akaona hii huduma sitaweza pasipo huyu nilipewa, na huyu nilipewa ni mwenye tamaa, anapenda vitu vyake, anapenda fedha zake, hapendi kutenda kazi ya Mungu iendelee. Sasa hapa itakuwa namna gani? Si tumesoma pale tutoe bure, tulipewa bure, na tukaambiwa sisi tusichukue mkomba, mtalete. Tusitafute hata mavazi ya kuendelea nayo safarini, mtalete. Bwana Yesu asifiwe. Mnaletanga? Bwana Yesu asifiwe. Mnaletanga? Sasa hiyo ndiyo kitu ile Paulo aliona. Alisoma pale, Mungu anapenda hivi. Watu wangu walete bila kusukumwa, walete bila kusurutishwa, walete kwa mioyo mikujufu, walete kwa moyo wa furaha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watumishi wangu waendeleshe hii kazi Mungu aliwapea kwa umakini, na Mungu akaongezea pale, nikiwatuma endeni tu, hata usibebe mkomba wako mwenyewe, usibebe fasi lingine, enda, kwa sababu wale nimekutuma kwao wanastahili kukupa posho lako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao wanastahili kunipa hiyo posho langu ya kwamba nivae, nioge, nikule, nikunywe, hawamo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka historia ya Abrahamu. Aliona watu wanapita tu, na kwa sababu alijua vitu alivyo navyo ni vya Mungu, akajua wale ni watu wa Mungu wametumwa, na mimi nastahili kuwalisha, nastahili kuaccommodate, nastahili kuwapa vitu vizuri. Akawakaribisha, akawachinjia busi, wakaoga, wakalala, wakapumzika. Hivyo ndivyo inastahili. Wewe ni lini uliaccommodate mtumishi wa Bwana? Unasikianga nimeenda huko Western, kwetu ni Ukambani. Huwezi nipea hata direction ya kwenu, kwa sababu unajua watu wenyu ni wachoyo kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa injili inakukamata tu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia ninaenda Nyanza na kwenyu ni Nyanza, badala unipe direction. Mtu wa Mungu, ukimaliza kazi hiyo, piga kona hivi, panda mlima, then you dree. Hapo ndio kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa utapokelewa vizuri, utakula, utakunywa, utalala na kile unahitaji utapata. Bwana Yesu asifiwe. Nitatoa wapi kama sitashika wewe shingo? Utoe pesa itanitoa Nairobi, nilishe na inirudishe. Mniambie.
Bwana Yesu asifiwe. Halafu mnaanza kusema manabii, watumishi wa Bwana ni wakora. Wakora wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tumekora nani? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakora wapi? Utanitoa hapa, unataka nikakomboe kwenyu, nipeleke injili na maombi kwenyu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenyewe hujajua ninahitaji kukula. In fact unanifanyia mahesabu ya Califrancis. Mnakulaka kama pesa ngapi? Huh? Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kunifanyisha hesabu fake. Unaona mtaenda watu wangapi? Mnakulaka pesa ngapi? Mnalalanga kweli? Si mnalala kwa gari? Kwani sisi ni umbu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mnatufanyiaka mahesabu ingine ya ukora ya majambazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio inafanya tunawapanga, ndio kazi ya Mungu ifanye nini? Iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inastahili ukiwa hapa, yani mnanipea vitu vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda kule ninatafuta mahali nitalala vizuri, kwa sababu unajua tu watu wenyu ni wachoyo. Bwana Yesu asifiwe. Nisipokufanya hivyo si nitaenda nikwame huko, nikae Mluya na mimi ni Mkamba. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu ya mambo hayo ndio tunasikia hapa Paulo akasema nini? Akapanga watu wake. Na hivyo ndivyo tunakupanganga. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni kusema watumishi wanapenda pesa. Nani hapendi pesa? Nani hahitaji pesa? Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka niende nikahubiri huko kwa mpaka wa Kenya na Tanzania, kwa mpaka wa Kenya na Uganda, wengine ni Somali na Ethiopia, sijui na Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Mnataka niende na hii Suzuki yangu itakunywa maji? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio Paulo akaangalia watu wangu hawana akili, wanapenda vitu vyao, wanapenda mali zao, wanapenda kutumia watumishi wa Bwana vibaya. Paulo akaambia Mungu, kweli ulitupea bure na ninaenda kutoa bure, lakini ndio niende kutoa bure ni lazima hii mtu yangu igharamie. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akawaambia namna gani? Amen. Mstari wa kwanza na wa pili, kitabu cha Wakorintho 16. Amen. Basi kuhusu changizo kwa ajili ya watakatifu, kama nilivyoagiza makanisa ya Wagalatia, fanyeni hivyo hivyo. Siku ya kwanza ya kila juma, kila mmoja wenu hatenge kiasi cha fedha kulingana na mapato yake, na fedha hizo aziweke akiba, ili nitakapokuja pasiwe na lazima ya kufanya mchango. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ilikuwa pesa ya kuendelesha nini? Huduma. Bwana Yesu asifiwe. Pesa ya kuendelesha huduma. Paulo alikuwa mtume, akasema ndio nikifika sasa huku kwenyu matendo, ndio nitumwe na Bwana niende Western, kwa sababu mimi ni neu yangu ni huko ni Northern, eh? Ni huko Western na Northern. Bwana Yesu asifiwe. Sana Mungu nituma huko, na anaweza nituma mahali popote, lakini sana ninatumwa huko. Na kwa sababu ya hiyo siku Mungu akienda nikomboe mtu mahali pale, watu wakaambiwa kila mtu kila wiki, kwa ile mapato unapatanga tenga kiwango fulani, iwe akiba kwa sababu ya kazi ya Mungu. Ni lini ulitenga? Si unajua mimi ninaendanga? Si unajua mimi ni apostle? Ama unangojea usikie nikiitwa bishop? Mimi sio bishop. Huduma yangu sio laini ya ubishop. Mimi ni mtume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi ni mtume. Mungu ananituma, enda mbali, enda Tanzania, enda Uganda, enda Amerika, enda Ukambani, enda Kikuyu. Unapanganga nini kwa sababu ya hiyo huduma? Ushawahi panga siku moja? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mchungaji anahitaji kuendesha injili na tunajua huduma yake ni mtume. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mchungaji wetu ni mtume, ni apostle. Lazima atangaze injili aende mbali. Mtume ni mtu wa kutumwa sehemu mbalimbali, na wewe umeshuhudia, umekusudia hayo. Paulo akawaambia jipangangeni mapema, si nikifika ninahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulijipanga lini? Ukipata mshahara kwako mnanyanyua wewe na bibi yako, hata fungu ya mtoi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema kazi yako inanawiri, inaendelea kwa hekima yako.
Yesu asifiwe. Kumbuka kuna mambo ya Mungu hautimizi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Malaki tuliambiwaje? Sikutaka kusoma sana, niliwasomea tu. Bwana Yesu asifiwe. Juu wengi wanasemanga mchungaji anatulaani, si kulaaniwa. Biblia inasema msiponisikia, yaani hizo nyuso zenyu zitapakwa mafi. Just imagine uso umepakwa mafi. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda ile kazi unafanyanga wanasikia unanuka tu. Nani atakaa na mtu ananuka? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo biashara yako ukienda kuuzia watu wanasikia unanuka. Hakuna kitu baya kama mtu anatembea kwa wengine akinuka. Unaonanga watu wanakunja tu mafua, wengine wanashika mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo huwa ni jambo baya. Hebu just imagine unuke. Si kuna mtu unajua ananukanga. Unuke kama huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani namaanisha mtu, kuna watu wananukanga naturally they smell. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijasema they smell bad. Nimesema naturally they smell. Si smell hiyo ni yako sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unasikianga hiyo smell. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uwe pale unauzia watu chips na una smell. Nani atakuja tena? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafanya kazi kwa ofisi, mkubwa akiingia unaona nani atakuandika tena? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa wale hawamsikii Mungu, kwa wale hawapendi kutimiza jambo hili, tendo hili la matoleo, nyuso zao zitapakwa mavi. Amen. Ukiisha pakwa mavi hiyo ni sawa. Utakuwa unaenda kazi, badala ya kupewa kazi watu wanatoroka harufu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Paulo akasema, amen. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema changangeni mapema. Amen. Changeni mapema. Ndio huduma ya Bwana ikifika tunaenda ng'ambo ile, tuwe na pesa ya kutosha. Leo tunataka kutoa kuruseti. Kuruseti gari itatumia mafuta. Mnangoja tu tule tumafuta twa mchungaji ndio tutabeba vyombo, tubebe vyombo tena turudishe. Bwana Yesu asifiwe. Mkifika pale mnaangaliana, nani ataweka stima, nani ataweka mchungaji aweke. Sivyo ndio mnafanyanga? Bwana Yesu asifiwe. Mnafikiri tunaenda kutumia stima ya nani? Lazima muweke henyu. Si ni kweli? Hiyo ndio maana mnaambiwa mchange. Sisi tumejaribu kuwapanga kama Paulo. Kila mshirika kwa mwezi mia ngapi? Unatoanga? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 200 unatoanga ni ya kazi kama hizi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe uko hapa unataka kwenda kufua roho mahali ati ibarikiwe. Hata sio maajabu utaangaliwa umwambiwe tokeni hapa kama muje itii. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ita depend, tutaenda tukifukuzwa ujue ni wewe. Vyombo ikikataa kufanya kazi ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi kukaa mnafiki mbele ya Bwana. Unataka kwenda kutolea watu nini? Unatoanga nini ndio watolee? Nini umebeba ndio upelekee wale watu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza, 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 anaweza nini? Wewe unawezanga nini? Bwana Yesu asifiwe. Okay, tunaenda kufanya practice. Tukipita mtihani kwa neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo akawapanga. Amen. Paulo akawapa kila siku moja katika kila wiki, tenga sehemu kwa sababu ya Bwana. Just imagine, sio sadaka ya ibada, ni matoleo kwa sababu ya kazi ya Bwana. Wewe ni lini unatoanga sehemu kwa sababu ya hii kazi iendelee? 200 ni kukusukuma tu. Amen. Pesa ya ujenzi ni kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Fungu la 10 hautoangi. Sadaka kanisani ni 50. Umeupgrade juzi ulikuwa unatoa mbao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii tutabarikiwa haji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimalizie kwa kitabu cha Warumi. Warumi kwanza mlango wa kwanza mstari wa 28.
Praise God. Yesu anapiga. Nataka the book of Romans 1 verse 28. It says, "And since they did not see fit to acknowledge God, God gave them up to the base mind and to improper conduct. 29. They are filled with all manner of wickedness, evil, Covetousness, malice, full of envy, murder, strife, deceit, malignity, they are gossips, slanderers, haters of God, insolent, haughty, boastful, inventors of evil, disobedient to parents, foolish, faithless, heartless, and ruthless. 32.
Fika hapo.
Though they
Fika hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni Warumi mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 28. Neno la Bwana linasema, nao kwa kuwa hawakuona umuhimu wa kudumisha ufahamu wa Mungu. Amen. Nao kwa kuwa hawakuona umuhimu wa kudumisha ufahamu wa Mungu, yeye akawaachilia wafuate akili zao potofu, watende mambo yale yasiyostahili kutendwa. Amen. Wakiwa wamejawa na udhalimu wa kila namna. Na ndio hizo zikaandikwa hapo: usherati, uovu, tamaa mbaya na hila. Amen. Wamejawa na ushuda, uuaji, uongo, ugomvi, udanganyifu, kuandaa, yani uadaa na nia mbaya. Wao pia ni wasengenyaji, wasingiziaji, wanaomchukia Mungu, wajeuri, wenye kiburi, wa majivuno, wenye hila, wasiotii wazazi wao, wajinga, wasioamini, wasio na huruma na wakatili. Ingawa wanafahamu sheria ya haki ya Mungu kwamba watu wanaofanya mambo kama hayo wanastahili mauti. Amen. Wanastahili mauti. Si kwamba wanaendelea kutenda hayo tu, bali pia wanakubaliana na wale wanaoyatenda. Na Bwana abariki neno lake. Amen. Bwana abariki neno lake. Neno la Bwana linasema na hao kwa kuwa hawakuona umuhimu wa kuhudumisha ufahamu wa Mungu. Amen. Yaani wao ni sisi. Vile tumesikia injili hii, hatujaona umuhimu wa kutenda. Umesikia injili ya kutoa, haujaona umuhimu wa kuidhinisha. Amen. Wa kutoa jinsi neno linasema. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema. Amen. Yeye aliwaachilia kwa akili zao potofu, mfanye jinsi mnavyotaka. Amen. Kwa sababu hamukushika, hamukutii, hamukufahamu mausia ya Bwana, hamukutenda malengo ya Bwana, Bwana naye akawaachilia. Na ndiyo maana mnaona tunaambiwa tutalaaniwa na tujalaaniwa. Yaani unaona unaendelea. Kumbe Bwana alikuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana alipokuachilia, naye shetani akakuja kwa haraka. Biblia inasema akajenga ndani yako kiburi, tamaa, usherati, ulevi, mambo mengi yakapangwa. Amen. Si tumesikia vile yameandikwa. Shetani vile Mungu alikuachilia kwa sababu ya jambo haujitoi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akakuja sababu mtorei Bwana. Hii nayo fedha yako tutaipeleka kwa ulafi. Akakupeleka kwa ulafi. Kwa sababu utorei fungu la Mungu, akakupeleka kwa ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya utimizi sheria ya Bwana, akakupeleka kwa usherati. Si usherati unalipwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ikawa ukipata huwezi kutenda haki, unatenda ile ni dhambi, ile iliye makusudio ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Bwana alikuachilia. Yaani wewe si kwa sehemu yake tena. Wewe hutaingia kwa urithi wake, hautahesabika katika idadi yake, uliisha achiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo tunaona dhambi za namna hii ndani ya watu wa Mwenyezi Mungu. Ni wangomvi, watu wa vita, watu wasiopendana, wasiopenda wazazi wao, watu wabaya, makaidi, watu wa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Imagine jambo kutoa ikazaa nini? Mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Ukawa mtu wa kujivuna, hata nisipotoa sijakufa, kazi yangu inaendelea. Sio ni kiburi? Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana amesema tutoe, hata nisipotoa hakuna jambo imenishika. Kiburi kikaingia kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Mambo mifarakano ikaingia ndani ya miji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu hawafanyi nini? Ile imeleta jambo hili ni nini? Ni matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Haujitoi kwa Mungu kutii na kufuata sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Haujitoi kwa mali zako, haujitoi jambo, haujitoi au give. Amen. Mabengo ya shetani ikamea ndani yake, Bwana akakuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama hutaki kuachiliwa, ni wakati wa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujua. Hiyo ndiyo jambo huwa linanifurahisha sana, ya kwamba Mungu wangu ananijua nikiwa navyo, nikiwa sina. Ananijua kwa ukweli, ananijua kwa uongo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anakujua kila saidi yako. Yeye ndiye alikuumba, anajua hapa aliweka alama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakujua jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo ni moja, tuache kumdanganya Mwenyezi Mungu, ndio tuweze kuona mali ya baba yetu, urithi wa dunia hii. Vitu vya duniani hatutavihitaji wapi? Mbinguni. Kwa nini ulak dunia? Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko duniani, kwa nini ulak? Kwa nini ukose? Kwa nini uteseke? Kwa nini ulie wakati unahitaji kuishi kama mwana wa mfalme? Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema kwa sababu ya uovu wetu, kutotii kwetu, akatuachilia. Naye shetani akapanda hiyo mbegu ya kiburi, hiyo mbegu ya uongo, hiyo ya fitina, hiyo ya usherati, hiyo ya ulevi, hiyo ya yaani hii mambo tunaonanga ndani ya watu ni uchoyo wao. Umefanya mambo haya yakakuwa yakaovertake baraka zao. Amen. Tusimame.